Roho ameniambia huyo amekuja mtupu. Anasema nimemfuata Yesu wako, namtaka Yesu wako. Nikasema asante. Sasa Yesu wangu nimempa. Kama mganga kienyeji anamtaka Yesu wangu, si ndio sawa? Maana anataka kutua mizigo. Anataka tuchome matunguli, anataka tuchome ilizi na vizimba. Tulichoma hatukuchoma? Tulichoma hatukuchoma? Wewe uliwahi kuona mchungaji gani anachomaga kile vile namna ile? Dawa kutoka hapa mpaka kule, vipembe na vizimba, soko lote hili wakahamia pale kuja kuangalia. Watu wanatoka mjini wanaangalia Mwakabenga anachofanya. Wengine wanasema anachoma na vile angetugawia. Nikasema tunachoma vyote, si mnasemaga si wachawi? Mganga na lambalamba hawachomaki vizimba, hawachomaki vipembe, wanachukua naenda navyo, ni rafiki zao.
Amen.
Choma pale, moto ukatoka pale, teketeza kila kitu. Akakimbia na nyumba yake, akawa analala huko kabisa. Nyumba yake akaanza kuiogopa. Maana yake nini? Alimkataa shetani kwa nguvu zote, akaja kujificha kwa Bwana Yesu. Kwa nini Yesu asimpokee? Tukikosekana watu kama sisi kwenye miji, watu wanapata shida, watu wanaonewa, watu wanateseka, watu wanakufa kabla ya wakati wao. Lazima Mungu atuweke watu kama sisi, na watu kupata kama sisi ni adimu. Sijisifii.
Amen.
Hiyo wenyewe mnajua. Ndio maana hampendi niondoke hapa. Mtasali na nini, lakini kuna ladha itapotea. Mtaitafutiza, utasali, utabubujika, lakini kuna kitu kitapotea. Najua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtangaza Yesu aliye hai, mtenda miujiza. Sio Yesu wa kwenye magazeti. Yesu aliye hai, na nyinyi mmemuona. Huyu ndiye aliyetupa mamlaka kukanyaga nguvu zote za shetani, nguvu zote za shetani. Na mimi nakufundisha ujasiri, na naweza kufundisha neno hapa ukatembelea mpaka miaka 50 mbele. Na nikikufundisha neno hapa halitafutika, nina uhakika na ninachokufundisha. Labda uwe mzembe tu. Lakini hata ukiwa mzembe utakumbuka huu ni uzembe wangu, ningeshika alichonifundisha Bishop Mwakabenga yasingenikuta hapa. Hivyo Yesu alikuja kwa sababu maalum. Yeye ni roho, lakini akaja duniani akavaa nini? Ndio hiyo. Huyo neno akaja akafanyika. Akafanyika. Huyu neno ni wa ajabu. Wewe amekufanyia mwili, atashinda yeye kujifanyia mwili? Neno ndiye aliyetufanyia mwili. Na sura ya mstari wa 14 sura ya kwanza anasema huyo neno akafanyika. Alipokuja duniani akafanyika. Na kwa nini alifanyika mwili? Alikuja kukaa na watu wenye mwili. Hawezi kuja duniani halafu asivae mwili wakati anataka kula na sisi. Akavaa mwili. Akasikia njaa. Kwa nini? Kwa sababu amevaa nini? Kuna watu wengine wajinga, kama Yesu ni Mungu, mbona alisikia njaa? Sasa Mungu akivaa mwili unaokula atasikia njaa? Mwili kazi yake kula. Lazima. Sasa umevaa mwili alafu hausikia appetite ya kula, si ugonjwa?
Amen.
Unaona binadamu mwenye mwili sasa akisema chakula basi sisikia appetite, nimuone daktari, kwa sababu ni tatizo tayari. Mtu amekaa siku mbili ngapi haisikia appetite, hili ni tatizo. Takiwa aombewe na akatibiwe hospitalini. Daktari amwelekeze, labda huku umekosekana vitamini fulani, au labda kuna minyoo imekuondolea appetite. Kwa nini usi? Au una mawazo chungu, nani amekuudhi? Tukifika kwa daktari pale atakuuliza maswali chungu mbovu. Umekosana na mke wako, umekosana na mume wako, kwa nini hausikii kula? Hapana, sijakosana naye. Basi wanaanza kupima pima pale, sasa kucheki cheki na nini, sio na nini. Ah, ni tatizo, labda kuna minyoo.
Vya vitamini ikuletee hamu ya kula, kwa sababu kutokula ni tatizo, kwa sababu Biblia inasema kwamba kula ni karama ya kila mtu. Kula kila mtu ni karama nayo, maskini na tajiri karama ya kula anayo. Hapo vipi? Hapo vipi? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo unanielewa sawa? Unanipata sawa? Sio kujidanganya, wachungaji hawa hawalagi, ndivyo walivyo. Tumevaa miili tunakulaga, tunapigaga msosi. Sasa mimi nitatembea hapa nisipokula. Naweza nikaruka hivi, sijali. Sitavunjika hivi. Alafu Biblia inasema kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa alafu wapate nini? Huu mkono unaweza ukaenda kuwa dhaifu. Eh? Naweza kashika mtu mwenye mapepo kwa dhaifu. Lazima ushibe. Sauti inaweza katoka nisipokula. Ni kila tu nikifanya majini kule. Sauti inatoka na nguvu na upako pamoja na shibe pia. Oh. Haleluya. Haleluya. Lakini Yesu Biblia inasema ni Alfa na Omega. Biblia inasema wazi kwamba ndani ya Yesu ndimo kuna uzima wetu. Na ule uzima ilikuwa nuru, na hiyo nuru inang'aa gizani, wala giza wala giza. Kwa mantiki hiyo, tunapokuwa tumempokea Kristo ndani ya mioyo yetu, tukampokea sawa sawa, kuna mchawi wa kuturoga. Kwa sababu tukimpokea Yesu tumeipokea nuru ambayo haiwezwi na giza. Ndio kwa maana unaona Yesu hata alipokuwa ametufia msalabani, kumbe alikuwa na shabaha ile damu yake kwanza itutakase, lakini pia alikuwa na lengo la kushuka kuzimu kwenye giza. Yesu alikuwa anataka akapenye kwenye giza ili atangaze nuru, kwamba nuru ina nguvu kuliko giza la kuzimu. Na alipokata roho msalabani, Biblia inasema Yesu akashuka kuzimu. Alafu anaposhuka kuzimu, anapokata roho, jua hili likawa giza. Kuna siri kubwa. Jua likageuka kuwa giza, alafu ule mwezi ukawa damu. Maana ile damu ya msalaba ikapenya mpaka kwenye mwezi. Mwezi hautoagi damu, mwezi haunaga damu. Lakini siku Yesu anasulubiwa msalabani, mwezi uligeuka kuwa damu. Maana ilikuwa ni damu ya mwana-kondoo. Yesu alitaka damu ya msalaba ionekane kwa kila mtu, aione pale, ambaye hakuiona msalabani aione pale damu ya ukombozi. Utayasikia haya mahubiri kwa mwingine baada ya leo kusikia.
Amina.
Nakwambia ukweli, hakuna mtu aliwahi fundisha hivyo.
Amen.
Hata ukamuuliza mtu haraka haraka, ule mwezi uligeuka kwa damu ilitoka wapi? Atasema unaulizeje? Ni maajabu ya Mungu. Atakwambia hivi hivyo, sijui, Mungu mwenyewe anajua. Damu ilimwagika pale, damu ikaenda ikakaa kwenye mwezi. Jua kwa sababu wanaharibu ile nuru, jua likazima. Hamtaki nuru, mimi nazimika, maana huyo ni nuru kuliko mimi. Jua likazima kwa sababu wanachezea nuru. Halo. Tigiza jirani yako, mwambie unamuelewa Bishop kweli? Kinacholeta nuru mchana ni jua. Sasa Yesu ni zaidi ya jua. Jua limeumbwa na yeye. Ikabaki kushangaa, wanachezea nuru, kumbe wanataka giza na zima. Oh, ile nuru ikashuka kuzimu. Bwana Yesu ameshuka kuzimu. Shetani akaanza kupata shida. Alishuka kwenye giza nene akaangaza majini, mashetani yote, wachawi na nini, vyote vikaonekana peupe. Yeye akaangaza kuzimu, kila kitu kilikuwa peupe. Siku ya kwanza, Jumaa, Jumamosi na Jumapili, kuzimu waliona mwanga, kuzimu waliona nuru, kuzimu waliona mwanga. Siku tatu wakaonja mwanga. Sema haleluya, Jesus. Wow.
Yashike hayo. Yashike hayo. Anasema ile nuru inang'aa gizani. Ndio maana Yesu aliposhuka kuzimu hakwenda na tochi wala umeme. Kuonekana kwake tu kuliangaza. Hata unaposoma Biblia, hata siku ile ya mwisho, Biblia inasema kwamba mbinguni hakutakuwa jua wala mwezi, kwa sababu taa ya mji ule ni mwana-kondoo. Yaani uwepo wake wote utaondoa giza. Ndio maana muda fulani ile nuru yake alikuwa anaionyesha kidogo kidogo. Alipokutana na yule chinja chinja Sauli, alimpiga na nini kwenye macho? Sasa alishika tochi, aliachilia tu, ikamlenga kwenye macho. Hadi ile nuru akawa kipofu. Pale Yesu alianza kumsafisha, akamtuma Anania, nenda kapige, kaweke mikono juu yake. Alivyoweka mikono, magamba akatoka kwenye macho. Yesu alikuwa anaondoa uchawi wa Sauli, takataka zote, kafanyia operesheni ya chawi, maroho ya kichawi ya Sauli yote kwa hedi, akawa kiumbe kipya. Ukimfuatilia vizuri Sauli, anayejua siri za wachawi, siri za wakuu wa anga ni yeye. Anazijuaje kama hakuwa mwanga? Sauli alikuwa mchawi balaa, alikuwa muuaji wa kiroho na kimwili, alizijua siri zote. Ukitaka kujua siri nyingi za wachawi, mfuatilie vizuri Paulo. Ukitaka kujua maombi yetu yanavyoangusha ngome, kamuulize Paulo. Anakuambia silaha zetu zina uwezo katika Mungu, halafu zinaangusha ngome. Ndiye anasema dumuni katika kuomba na kuombea watakatifu wote. Ndiye anayetuambia vita ya kiroho ilivyo, tunapambana na vitu gani. Anasema majeshi ya pepo wabaya, wakuu wa giza na falme katika ulimwengu wa roho, hao tunapambana nao. Aliwajua vizuri. Sasa alipompokea Yesu akavaa zile mamlaka, akaanza kuwachapa vizuri kwa kutumia ule uweza wa kimungu, akawa na wakabili wachawi. Siku moja amekutana na yule mchawi Elima, anaitwa Bari Yesu Elima, akakutana naye. Halafu huyu Elima alikuwa na mtu mmoja msomi, afisa mmoja hivi. Paulo anataka kumhubiri yule afisa aokoke. Huyu mchawi akaanza kuvuruga ufahamu wa yule afisa ili asiokoke. Paulo ambaye alikuwa Sauli hapo kwanza akamwangalia, kumbe ni huyu, akamgundua. Akasema, wewe utaacha lini uchawi wako? Mimi namwambia huyu habari ya neno la Mungu, wewe unaroga mpaka ufahamu wake. Kuna watu wanaroga mpaka ufahamu wako. Na hawa ni wabaya wanaocheza na ufahamu wako. Hakuna mtu mbaya kama mtu anayecheza na ufahamu wako. Mambo yako hayawezi kwenda. Kuna watu unakuta anacheza na akili ya mtu, anachezea nafsi ya mtu. Mtu anajaribu kufanya hiki na hiki, kumbe kuna mtu anamvuruga. Akipanga mipango vizuri, kuna mtu anavuruga, kuna mtu anacheza na ufahamu wako. Hao ndio tunaowashughulikia sisi katika mshindano wetu. Basi Sauli alipomuona yule mchawi akasema, sasa umezoea, leo na kukushikisha adabu. Akasema utakuwa kipofu kwa muda, alafu usilione jua. Yule mchawi hakuwa kipofu? Hakuwa kipofu. Akawa kipofu kwa muda, hakuona tena jua. Maana yake ilikuwa adhabu ndogo ndogo. Anaposema kipofu kwa muda, kwa maana kuna siku ataona tena, lakini atakapoona si atamtafuta Paulo. Alikuwa anatoa adhabu. Sasa Wakristo wenzangu, tunapaswa kujifunza vizuri na kumfahamu vizuri Yesu. Alikuja kwa sababu zipi? Sisi lazima tukae mbali na kuonewa. Sisi sio kuonewa na mapepo wala laana za ukoo, hazituhusu. Kwa jina la Yesu, hata laana ya baba yako ikae mbali na wewe, laana ya mama yako ikae mbali na wewe, laana ya shangazi yako, laana ya mjomba wako ikae mbali na wewe kwa jina la Yesu. Sasa ni mtu linakutamkia laana lenyewe liliishi maisha yake, lilitaka kuvurugia maisha yako. Nakuta tu kishangazi kinaroga mtoto wake, kinaroga shangazi yake, mara kimjomba kinaroga. Wewe ulikuwa na maisha yako, mbona unaroga maisha ya mwenzio? Kila mmoja si aliishi maisha yake.
Nilifundisha message moja siku ile Jumapili. Mtu asibadilishe maisha yako, asikupakazie maisha ambayo sio yako. Mpaka wengine hivi mnaishi sivyo ambavyo mngekuwa, lakini kwa sababu ya michezo ya watu fulani, wengine majirani zetu, hataki mtoto wa fulani afanikiwe, hataki mtoto wa fulani aishi vizuri. Watu hao tumekuja kwa Bwana Yesu, tunazo sababu, hatujaja hapa kuongeza idadi ya watu. Tunataka Yesu atusaidie. Daudi anasemaje? Mungu kwetu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada utakaoonekana tele wakati wa mateso. Lazima Mungu akusaidie kwenye mateso yako, akusaidie kwenye maisha yako, kwenye ndoa yako. Haleluya! Ufike mahali ufurahie maisha yako, ufurahie ndoa yako, ufurahie uchumi wako, ufurahie kazi yako. Shetani ashindwe. Jesus. Na Yesu alikuja kwa sababu hiyo, atutoe kwenye majanga. Sasa mtu yuko kanisani miaka nenda rudi, yeye anatesekaga tu. Miaka nenda rudi anatesekaga tu. Kwa nini? Lazima tuhakikishe huyo mtu anakombolewa. Lazima tuhakikishe huyo mtu anatoka kwenye kifungo. Lazima tuhakikishe huyo mtu anatoka kwenye mateso. Kwa sababu ndio kazi ambayo Yesu ilimleta hapa duniani. Akatoa tangazo, njoni kwangu mnaosumbuka. Na akasema nitawapumzisha. Si atupumzishe, si atuweke huru, tutoke kwenye mateso, tutoke kwenye magonjwa. Unanielewa sasa? Mtu asikupe maisha mafu.
Amina. Amen.
Asikupe maisha mafu kwa jina la Yesu. Na kama kuna mtu sasa amekutumia mikosi, tunaanza kuigeuza irudi kwake.